Usishangae, hayo ni madogo. Kwa kuwa umejileta mwenyewe, basi sina budi kukunyoosha. Sayo, nitakupiga vibaya mno, halafu nitakugeuza kitu chochote nijuacho mimi.
Mzee Sayo hakutaka kusikiliza maneno ya mzee Mitumingi. Kwa mara nyingine tena alirudia kutuma mashambulizi. Tena safari hiyo alishambulia kwa kasi ya ajabu. Yote hayo akiyafanya kwa kutaka pambano la Adnan na Shija liendelee kupamba moto. Katika makombora yote hayo ambayo mzee Sayo aliarusha, kombora moja tu ndilo lililompata mzee Mitumingi. Makombora zaidi ya 20 yalipita bure. Mitumingi alipotea, vumbi lilitimka kupaa juu. Punde si punde alitokea kwa hasira na ghadhabu, huku macho yake yakionekana kung'aa mithili ya macho ya paka yanapotoa mwanga. Balaa lingine tena linazuka. Sasa ikawa mapambano mawili tofauti, mzee Sayo akipambana kwa dhumuni la kumzuia Mitumingi asiende kutia dosari pambano la Adnan na Shija, lakini upande wa Mitumingi yeye alitaka kwenda kuingilia kati ugomvi huo baada ya kuona Adnan amekata kamba. Hivyo nia yake ilikuwa ni kumzuia Shija asimmalize Adnan ili aje kummaliza yeye Adnan kwa mikono yake mwenyewe. Ila pindi wawili hao walipokuwa wakichuana vikali kule chini ya mti mkubwa ambako waliketi wale wachawi wa Gambosh wakishuhudia pambano hilo kubwa. Katika sehemu waliokuwa wanaangalia pambano hilo, yaani kile kifaa walichokuwa nakiangalia kushuhudia pambano hilo, ghafla shangwe za kumshangilia Shija zilitoweka, taharuki ya aina yake ikazuka. Taharuki hiyo ilisababishwa na namna pekee ambayo Adnan alionekana kuzinduka na kupata hali mpya na nguvu mpya. Safari hiyo ilikuwa ni zamu ya Shija kupokea kipigo. Alipigwa sana Shija bila huruma. Kitendo hicho kilipelekea wachawi wale waliokuwa wakishuhudia mpambano huo kujikuta wakikata tamaa mara moja, kuondokewa na ile imani ya kuwa Shija ataibuka kidedea katika mpambano huo. Baada ya kipigo kuonekana kuwa kikali, mkuu wa wachawi alisimama na kuwaita wanachama wake.
Mzee Kanju na Bi Sarai, hebu njooni hapa, maana hii ni balaa, lakini vita hii kabambe inatakiwa tuimalize usiku huu huu wa leo. Hakuna kulaza damu. Sawasawa wananzengo? Ndiyo mkuu.
Jopo la wachawi waliokuwepo mahali pale waliitikia. Wakati huo mzee Kanju na Bi Sarai walizipiga hatua kuelekea mbele mahali ambako alikuwa ameketi mkuu wao. Walipomkaribia walinamisha paji za nyuso zao chini kama ishara ya kuheshimu matakwa. Baada ya kufanya kitendo hicho, mkuu wao aliongeza kusema tena kwa msisitizo mkubwa sana, akiwa na hasira kweli kweli.
Sikilizeni, huyu mtoto mdogo sana, lakini amekuwa akitusumbua sana. Sioni raha kabisa. Nadhani bibi yake alimpa kitu cha ziada mbali na kumrithisha mikoba yake. Kwa hiyo basi, dhamira yetu ni kukata mzizi huu wa fitina. Lazima leo Adnan afe. Kijana Shija kwa vyovyote vile anaonekana mambo yamemwendea mlama. Sijui ameteleza wapi, wakati mwanzoni alikuwa vizuri. Kwa hiyo nendeni kwa pamoja mkamshambulie, pigeni mpaka mumuue kabisa Adnan. Haya, poteni upesi.
Aliongeza kusema mkuu huyo wa wachawi. Mzee Kanju na Bi Sarai walipotea, walibukia mahali ambako palikuwa na pambano la aina yake, lakini walipofika walikuta hali ipo tofauti. Walimkuta Shija yuko chini akivuja damu mdomoni na puani, ikiwa Adnani hayupo kabisa katika eneo la tukio, yaani alitoweka baada ya kumaliza kazi yake.
Shija! Shija!
Mzee Kanju Alipata sauti kumwita Shija huku akimtikisa. Mioyo yao ilijawa na taharuki kubwa mno. Shija hakusema neno lolote, alivuta pumzi ndefu mara ya kwanza na ya pili, kisha akakata roho. Makombora ya kichawi aliyotupiwa na Adnan yalimuathiri sana. Kifo cha Shija kiliwafanya wawili hao waliotumwa na mkuu wao kumshambulia Adnan kuingiwa na wasiwasi na mashaka makubwa. Walihofia na kuhisi kuwa muda wowote Adnan anaweza kurejea kwa mara nyingine tena. Hivyo upesi walimbeba na kutoweka naye, waliibukia kwenye mkutano.
Mkuu, tumefika kwenye eneo la tukio. Hali ndiyo hiyo tuliyomkuta nayo mwenzetu Adnan, hatujamkuta.
Bi Sarai aliongea. Wachawi wote walio mahali hapo walitaharuki sana. Kila mmoja aliuliza uwezo wa aina gani huo alio nao kijana Adnan.
Jambo hili linatishia amani kabisa.
Mkuu alijisemea moyoni mwake. Katu hakutaka kuonesha kujawa na hofu, ingawa moyoni mwake alikuwa na hofu kubwa. Uwezo wa Adnan ulimtia wasiwasi.
Sawa, naombeni wote mtulie, msiwe na hofu kabisa. Mambo haya ni ya kawaida kutokea katika kazi zetu hizi.
Mkuu huyo alisema wakati huo akiutazama mwili wa Shija kwa umakini kabisa. Minong'ono nyuma kwa wananzengo ili shamili, waliulizana juu ya uwezo wa Adnan, lakini pia wengine walionekana kuogopa. Pindi hayo yanajiri, mara ghafla kwenye TV yao asilia waliokuwa wakitumia kuangalia pambano hilo ili wakatena ghafla, kwani hapo awali ilikuwa imezima. Safari hiyo akaonekana Adnan. Adnan aliangua kicheko. Alipokatisha cheko lake akasema.
Huu sio uwezo wa kupigana na nyinyi. Nimeamua kumalizana na huyo mtu wenu ili mjue kuwa mimi sio wa kawaida. Na usiku huu kwa vyovyote vile nitaufanya uwe mrefu ili niwateketeze wote.
Alimaliza kwa kicheko Adnan, kisha akatoweka huku akiwacha na taharuki wananzengo hao. Mkuu wa wachawi kijasho chembamba kilimtoka mara hiyo, hata yeye alionyesha hofu usoni. Pumzi ndefu alishusha, kisha akafunga mkutano huo na kuwataka watu wake wawe makini usiku huo. Upesi upesi wakapotea. Mkuu huyo akawa wa mwisho kutoka, lakini naye kabla hajatoweka, ghafla Adnan alitokea.
Mkuu, wewe huwezi kuondoka. Lazima nikuburuze ipasavyo.
Aliongea kwa utashi Adnan. Punde si punde alimtupia kombora la kustukiza, nalo lilipompata mkuu huyo alidondoka chini. Muda mchache alinyanyuka kisha akajibu mashambulizi. Patashika nyingine ikawa imezuka, ni kama sisimizi aliyepania kumdondosha tembo. Basi ndivyo ilivyokuwa, kwani Adnan na mkuu huyo wa wachawi walipishana mbali kwa umri, lakini nguvu za kichawi Adnan alionekana kutawala ulingo. Labda pengine ukongwe na kutumikia uchawi kwa muda mrefu ndiyo sababu pekee iliyompelekea mkuu huyo kuonekana ni dhaifu mbele ya Adnan. Hivyo alipokea kipigo cha mbwa mwizi, ila Adnan hakutaka kumuua kabisa. Zaidi alipohakikisha mzee huyo ajiwezi, upesi akapotea. Kule kwa mzee Mito Mingi bado patashika ilikuwa kubwa baina ya mzee Sayo na Mito Mingi, lakini napo mzee Mito Mingi alionyesha ushujaa mkubwa wa kujua kutumia nguvu za giza, kitendo kilichompelekea kumpiga mzee Sayo namna ajisikiavyo mpaka akamuua kabisa. Shija na mzee Sayo kifo ikawa halali yao. Kule Geza hekaluni, baada ya Alisashi Mankuli kumtembeza pande mbili za mbali Jacobo, hatimaye waliingia kwenye kumbi kubwa. Hilo ni hekalu la uchawi. Ndani ya ukumbi huo walionekana wachawi mbalimbali, wakubwa na wadogo. Ukumbi huo ulikuwa ukitoa harufu ya damu, ikiwa muda huo Jacobo aliona wachawi baadhi wakinywa damu zilizokuwa ndani ya vibuyu.
Huu ndio ukumbi maalum kwa ajili ya kukabidhiwa watu wachawi. Kwa hiyo na wewe utakabidhiwa humu humu. Ukumbi huu unaitwa hekalu.
Makala hii itaendelea.